Lakini dhambi ambayo ndio Yesu Kristo alifikia hatua hiyo, akasikia kiu, na kwa sababu dhambi haina kitulizo, mshahara wa dhambi ni mauti. Nilishawafundisha wa hapa kwamba mauti sio kile kifo, mauti ni matokeo ya kifo. Kuna mauti na kuna utukufu. Hizo ni njia mbili. Yesu akasema mimi ni njia, kweli na uzima. Yeye ndiyo njia, ndiyo kweli, ndiyo uzima ya kunifikisha kwenye utukufu. Na dhambi ndiyo kweli na ndiyo njia ya kunifikisha kwenye mauti ya milele. Mauti ni pale mahali ambapo utayaona hayo na utakaa hapo na hautatoka milele. Sasa dhambi ndiyo inafanya hivi. Kwa hiyo Yesu wakati huo hakustahili kupata tulizo liwalo lolote, kwa sababu ndiyo alikuwa anaibeba ile dhambi, na alipoibeba ile dhambi alipokea ule uchungu uliokuwa unastahili. Kwa hiyo kwa pale hawakujua kama wanafanya kitendo cha kinabii wale watu walikuwa wanampa siki, lakini kwa nini wasimpe kitu kingine wakampa siki? Kwa hiyo wakampa siki akanywa ili anywe, na alivyokunywa ile siki ama alivyopewa ile siki, ndipo akajua nimeikamilisha kazi. Kwa nini? Uchungu wa dhambi umeingia ndani yangu. Uchungu wa dhambi nimeupokea sasa. Uchungu wa dhambi naweza sasa nikauhukumu. Kwa hiyo sasa nina uwezo wa kuisalimu roho yangu, niko tayari kwa sababu najua hukumu ya dhambi wakati wake umefika. Akaisalimu roho yake. Ndio maana alisema imekwisha. Imekwisha kwa sababu ndio mwisho wa dhambi. Lakini kwa nani? Kwa yule atakayeelewa, atakayekubali na atakayetembea katika njia zake yeye Bwana Yesu, atakayetambua kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu. Lakini yote hayo alipoyafanya mpaka anapewa siki, dhambi tumetenda sisi, siki anapewa yeye, alafu tena bado hatutaki kwenda na yeye. Mimi na neno napendaga kulisema, na wacha leo nilisema, na situmuonee huruma basi. Yaani sasa turudi kwenye ule ubinadamu kwamba jamani, huyu mtu kateseka sana. Jamani, mtu kila siku tunamuona hapa anateseka, jamani sasa tumuhurumie. Mbebeni basi Yesu kwa sura hiyo, kama mtaki kumbeba kama Bwana. Kanisa ambalo linamjua Kristo Yesu. Na tumuhurumie basi kwa sababu aliteseka kwa ajili yetu. Ndio anasema hapa kwamba aliteswa sana, mateso ya kifoni, ili mimi nisije nikayaona hayo. Ndio wakati alichukua ile dhambi, ndio wakati alipokunywa ile siki, ndio hayo anasema ili mimi nisiyaone yale ya motoni, lakini mimi sitambui hilo. Anasema ya tano, nimekuletea huku duniani upendo na afya zatoka mbinguni. Nimekunyimani, umenipa nini? Nimekunyimani, umenipa nini? Ametaja nini hapo? Upendo. Ametaja nini hapo? Afya. Yeye ndo alituletea, hajatuletea. Hakuna kitambaa kilileta uponyaji kwetu. Hakuna. Alituletea afya. Biblia inasema tena, ilitabiriwa tangu Isaya 53, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ametuletea afya katika miili yetu. Leo mtu mwingine anakuletea mazingaumbwe, anakwambia kwamba ukichukua hii, sijui ukichukua glycerin, sijui ukichukua maji, ukafanya fanya nini, sijui ukafanya fanya nini, ni uchawi. Kama ni afya, ni Yesu alituletea afya. Sikiliza nikuambie, anasema hivi, ukipatana naye, ukiishi vizuri na yeye, atakupatanisha na adui zako. Adui yako ni nani wa kwanza? Afya yako ndio adui yako wa kwanza, kama haina wewe, kama haina uzuri wake. Usipokuwa uko vibaya na Mungu, kila itwapo leo, kama sio wewe leo ni mume wako kesho, kama sio mume wako ni mtoto wako kesho, kama sio mtoto wako sio huyu. Ikitoka hii ni kile, ikitoka hii ni kile, hao ndio maadui zako. Sasa ukiishi naye vizuri, anakupatanisha nao. Akikupatanisha nao, wanakuwa rafiki zako. Wakiwa rafiki Aende hospitali. Lakini ukiondokana na hayo unaotaka Yesu aendelee kufanya, anakupatanisha mlango. Mimi siende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaenda hospitali. Utajikuta unamaliza muda mrefu hujaenda hospitali. Hautaweka bajeti ya hospitali. Kuna watu mshauri lazima waweke bajeti kwa sababu lazima augue mtu nyumbani. Bwana atakupatanisha nao, atakupatanisha na maadui zako. Wachana kusema tu kama maadui zangu ni Asia, sijui ni nani, sijui ni nani. Wachana na hao, hao ni watu wako nyumbani kwao. Wako wale unaishi nao kila siku. Shida, dhiki, adha na taabu. Utashangaa tu na wewe umekaa unaanza kuishi vibaya, unashangaa tu vitu vinaanza kutokea pangara pangara pangara, unashangaa havipigi hodi wala viulizi kwamba tuje ama tusije. Vinakuja kukutesa kwa sababu vinapokea amri ya kukutesa. Lakini Yesu anasema, mimi nilikuletea afya bure, nikapigwa mimi ili wewe upate afya. Sasa ni nini tabu yote hii unaopata? Ni kwa sababu ya huko kutokutii kwetu, ya huko kumdharau, ya huko kutokutaka yeye aweze kuwa Bwana kwetu. Tena anasema afya aliyotuletea zilitoka mbinguni, sio za kwenye vidonge. Zilitoka wapi? Mbinguni. Sio ya kwenye kidonge ninywe ndio nipate afya. Ile ni special, inaletwa, inakaa na wewe ndani yako. Ugonjwa akitaka kupiga hodi anakuta tayari amezingirwa. Yesu, kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mimi ndio nahubiri hapa. Ulimpa nini mpaka akuletee afya mbinguni? Mbinguni watu hawaugui. Mbinguni hakuna ugonjwa. Mbinguni hakuna mateso. Mbinguni hakuna chochote. Hicho ndio portion yetu sisi tuliookoka. Ndio ametuletea. Anachotaka ni mimi nimkubali yeye, niishi na yeye, nifuate njia zake, nitembee katika yeye, nitavipata. Ndio maana huwa anasema kwamba unaanza kuishi mbinguni ukingali hapa duniani kwa kuyarithi, kuyapokea, kuyaishi yale yaliyoko mbinguni. Haleluya. Hasa mwisho anasema mstari wa 6, nipe siku zako, ndicho anachokitaka kutoka kwako. Siku ulizobaki nazo za kuishi duniani tangu siku ulimjua Yesu, anataka umpe yeye. Na wewe umezigawa, nusu iko kwa shetani na nusu iko kwake yeye. Hataki hiyo. Hataki shirika la shetani, hataki shirika na giza, hataki shirika na dhambi, hataki. Anataka mpe siku zako zilizokamilika. Mpe siku zako zilizokamilika ili ufanye nini? Udumu mwangani mwake. Ukimpa siku zako zilizochanganyika, utabeba nusu giza, utabeba nusu nuru. Na kama unabeba nusu giza, nusu nuru, yale yatokayo katika giza lazima yataambatana na wewe. Na ndio maana leo tuna kanisa ambalo kama ni kulia, kanisa ni namba moja waliaji. Sio kama ni kulia kwa sababu unatubu, ni kulia kwa sababu mateso yamezidi. Kama kuna wahangaikaji tuliokoka na kwa nini? Kwa sababu tumechanganya nuru na giza, hatujakaa mwangani. Anasema nipe siku zako ili ukae kwenye mwanga. Ukikaa kwenye mwanga, woye, nipe siku zako, utakaa mwangani na taabu yako utaingia rahani. Yaani badala ya taabu utaingia kwenye raha yake. Sijui kuna mtu anaelewa nasema nini. Utaingia kwenye raha yake. Nafsi mpe, upendo mpe, mali mpe, mwambie chukua ni vyako wewe Emanueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alitoa kila kitu alichoweza kutoa. Na nyinyi mnaomfuatafuata kila siku na kelele nyingi, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, hata baraka zetu alishatupatia kabla ya kuweka misingi ya dunia, alishatupatia. Efeso anasema sura ya kwanza alishatupatia. Kuna maombi tunaomba na mafundisho tunafundishwa ni ya kutokuamini, ni ya kunijenga mimi nikae katika kutokuamini, na kutokuamini ni udhaifu, na nikikaa katika udhaifu ni mlango wa shetani kuniletea yale yanayoambatana na madhaifu. Sio kama kuna mtu anaelewa nasema nini.
Tu mpe vyake vinavyomstahili. Umeolewa, nimetoa mfano wa mume, alikufanyaje, alikubembelezaje tangu pale mwanzo, na sasa umeingia ndani ya nyumba, mpe haki yake inayomstahili. Huwezi kupeleka kesi nyumbani ama mahakamani useme kwamba kabla hajanioa alikuwa ananipikia, mbona sasa anipikie? Watakucheka kule mahakamani. Ndivyo tunavyocheka tuliookoka. Kabla hujaokoka, nilikuwa ni mwanzo. Mpe Kristo mali yake inayomstahili. Mpe upendo unaomstahili, usimchanganyishie. Kuchanganya ndiko kunakotuingiza kwenye kupashwa moto. Kila itwapo leo twataka kupashwa moto. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hayuko hai ndani yangu. Ninapompa kinachomstahili, uhai wake utakaa ndani yangu. Na uhai wake ukikaa ndani yangu, sihitaji kupigwa hendeli ndio niombe. Sihitaji kupigwa hendeli ndio niende kanisani. Sihitaji kupigwa hendeli ndio nimpende Mungu. Unajishauri shauri kama vile unataka kucheza kanisa, sisi tumeshika pale utai. Ikianguka pale si nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu inayomstahili. Na Hana tumemsikiliza anasema hapa, hana anachohitaji kutoka kwako zaidi ya wewe kujikabidhi kwake na siku zako ulizobaki nazo. Maana hatuna tunachoweza kusema kwamba nitakupa utajiri wangu wote. Sisi hatuna hiyo. Nitakupa kila kitu. Kwa hiyo hata ukampa mali zako zote, bado anakutaka wewe. Kwa hiyo kabla hujafikiria kumpa chochote ambacho kiko nje ya wewe, wewe namba moja jitoe kwake. La sivyo vyote unavyompa bado vitabeba hasara yako, kwa sababu havitampa yeye nafasi ya kukupa upendeleo sana. Vitatengeneza mazingira ya kukusaidia wewe kama utakuwa unamcha yeye lakini hauna ufahamu. Atatengeneza mazingira ya kukusaidia ili uweze kufika mahali ambapo panapostahili, ili uweze kupokea yale ambayo ni ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unafikiri kwamba unaweza ukafanya kile unachofikiri wewe, alafu yeye kama Kristo Yesu, kwa sababu nilitoa nyumba, kwa sababu nilitoa gari, si kwa sababu nilitoa pesa, si kwa sababu nilitoa nini, basi yeye ataniona, ataniingiza mbinguni. Mbinguni hawaingiagi watu waliotoa magari na nyumba na pesa, wanaingia watakatifu. Na ili uwe mtakatifu anakutaka wewe sasa. La kwanza, ukiweka moyo wako kwake, utakatifu yeye atakufundisha, maana anaye Roho Mtakatifu ambaye alimwachilia kwa ajili ya kazi hiyo, kutukamilisha sisi tuweze kuwa na nafasi ya kuingia. Kwa hiyo anautaka moyo wako kwanza. Haleluya. Moyo wako kwanza, ili kwa moyo wako aweze sasa kukutengenezea mazingira ambayo yatakupa nafasi ya kuweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia jana juzi, tukaangalia tukaona ya kwamba huu Kristo wa kupasha moto huu, tukasema tujitafute ndani ya vitu ambavyo tuliviangalia. Tukasema kwamba mtu huyu ambaye ni kazi yake ni kupashwa moto ni mvivu. Ni nani? Mvivu. Wanakuwa wavivu. Tukasema hawa watu wavivu ni mizigo. Amina. Tukasema wanakuwa nini? Mizigo. Wanakuwa mzigo kwa jamii, mzigo kwa mchungaji, mzigo kwa kanisa, mzigo kwa Yesu mwenyewe. Wanaishi maisha ya unafiki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tuliona kwamba yako mambo mengi tuliangalia, yalikuwa 8. Yalikuwa ni 8. Sasa sitaweza kuyaeleza yote, itayataja tu. Tulisema unakuwa mzigo, unalemea, unakuwa wewe kazi yako ni kuzalisha matatizo. Mahali popote ukiwepo unazalisha matatizo tu. Ukihama kanisa hili ukienda kanisa hili matatizo yatakuwepo. Ukihama hapo ukienda hapa matatizo yatakuwepo. Ukikaa nyumbani matatizo, ukikaa katikati ya ndugu wawili watatu matatizo lazima yatatokea. Kwa sababu nini? Ni roho tulisema inakaa ndani ya watu hawa, ndiyo ambayo inaofanya ile uamsho ndani yao unakuwa hauonekani mpaka waweze kupashwa moto, ndipo sasa kile kinakuwa kinafukuzwa, alafu ndio wanainuka tena. Na kwa sababu kina uhalali, ile roho chafu inarudi tena, inaendelea kumshikilia yule mtu. Kwa hiyo wanazalisha matatizo.
Tukasema ni wavivu ambaye nimeitaja. Tukasema pia huwa wanadumaa, ni Wakristo ambaye wamedumaa. Miaka nenda miaka rudi wako ndani ya wokovu, hawakui. Hawakui. Na tukasema Mungu ana kanuni. Kanuni ya Mungu, unazaliwa leo unaanza kuzaa leo. Mungu hana miaka 18 ya kibinadamu. Mungu unazaliwa leo unaanza kuzaa leo. Umezaliwa leo, lete watu kwa Yesu leo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo leo lete watu kwa Yesu. Unaanza kuhesabiwa. Lakini tunakuta tuna watu ama tumekaa wachana tena miaka mingi, hatuna habari na miaka yote ambayo tuliyopata. Sisi ambaye tunaotakiwa kwenda kuzalisha sasa ili kuleta watu katika ufalme wa Mungu, sisi ndio tumekuwa problem creators, watengenezaji wa matatizo. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ya hemaya yetu mule ndani. Mchungaji hana kazi nyingine. Leo kama sio kwa Asia, kesho ni kwa Stefano. Kama sio kwa Stefano ni kwa Emanueli. Kama sio kwa Emanueli ni kwa Nehemia. Kanisa linazunguka hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Watengenezaji wa matatizo. Kwa nini? Watu wamedumaa. Kwa kila itwapo leo ni kesi, kesi, kesi ambazo zina suluhisho za kwenye ndoa weka pembeni, za ndugu na ndugu, za wanakwaya, sijui za wakina nani, mpaka wana maombi ambayo wamedhaminiwa waombe wao ili kanisa lisimame, na wao tena wanaleta kesi. Sasa hilo kanisa liko salama? Kanisa la Kristo haliko salama. Kwa nini? Watu wamelala wanasubiri wapashwe moto. Kwa hiyo zile kesi ndio zinakuwa za kuwapasha moto, maana pale pale kwenye kesi watatengenezwa, watavaa omba msamaha, omba msamaha, si ndio kupasha moto huko. Alafu nakuta mtu anainuka pale, wakishatoka wiki ijayo dhambi nyingine tena na mtu mwingine. Sasa kanisa hakuna mali linaenda hapa. Wale wa nje wanaletwa na nani ndani? Ndio maana nje hakuna kitu kinaendelea, ndani hakuna kitu kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna kudumaa na watu wanasubiri wapashwe moto ndio wakaweze kufanya. Na kabla hata hawajaenda kufanya, wanapopashwa moto wanazua mambo mengine tena. Huyu ameenda sio amefanya nini kule, huyu sio amefanya nini. Kila kukicha, kila Jumapili mchungaji akija anakuja kukutana na kesi ya wakina nani, watenda kazi na waumini wa ndani. Hata yule mpya basi aliyeokoka alete yeye. Twamtaka yule ambaye ni mgeni ndo alete, na sio wale ambao wamekaa. Kwa sababu wale waliokaa ndio wanatakiwa wazalishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasaidie. Mimi sio kama naeleweka nasema nini. Nasema na kanisa, nimeambiwa asubuhi nionye. Onya. Tena akasema, mlishawahi kujiuliza kwa nini tangu mwanzo wakati shetani aliposema na Hawa hakusema na Hawa juu ya kitu kingine chochote isipokuwa katika kile alichokatazwa? Si ndio hicho alisema naye? Na shetani hawezi kuja kwako kwa kitu kingine chochote isipokuwa katika kile ambacho ulishaonywa nacho. Kile ambacho kanuni ya Mungu imekataza, shetani ndo anakuja kwenye hicho. Ndio maana nasema hakuna kubembeleza, ni kuonya. Maonyo kwa sababu gani? Mabembelezo yalipita na kinachofuata ni nini? Ni maonyo kwamba usifanye hiki, usiguse hiki, usishike hiki, usiende hapa, kwa sababu shetani yuko na yuko macho. Kama sisi tuliookoka, ndio kitu ambacho mimi nashangaa, tunafanya kama vile shetani hayupo. Yupo my friend, shetani yuko, na sio kwamba yuko tu, halali yuko macho. Shetani yuko macho 24 hours, halali yuko macho kila itwapo leo. Anatengeneza strategy, anatengeneza mazingira ya namna gani anavyoweza kumkamata mtu aliyekatazwa. Mtu aliyekatazwa ni nani? Ni mtu aliyeokoka, ni mtu aliyemjua Mungu, ni mtu ambaye alimpokea Kristo. Kwa hiyo shetani anapita katika kile ambacho kilikatazwa, ambalo ni onyo. Atakuja hapo hapo, usisikilizane, atakuletea msichana ili uzinizane. Mbona anakubebea chakula akakuletea mezani ule? Alishakuletea kuku hata siku Stefano, alishakuletea kuku. Wewe, alishakuletea kuku. Kwenye kutafuta kuku utafunga na kuomba siku 30 ili kuku hii. Mbona Kwenye maono, kufumba na kufumbua. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ajionaye amesimama na aangalie. Kwa sababu gani? Shetani hatakuja kwa sura unayoifikiria. Na kabla hujaelewa nini kinaendelea, unajikuta huko mahali kwengine. Tena unajikuta ushapigwa refra tena ile barabara hujui tena. Barabarani ushaondoka kabisa. Sasa na mtu alikuwa anaendesha gari yake alafu kisha akapata ajali, anakuja kugundua yuko, kwani hapo yuko wapi? Yuko hospitali na mguu umetundikwa kule juu. Ameshalala siku tatu hana fahamu. Ndivyo shetani anavyofanya. Anakuja, unakuja kupata ufahamu wakati uko mazingira mengine ambaye hayatakupa wewe kukumbuka nini kilifanyika pale. Na ukiwa katika hali nyingine ndio unapata ufahamu. Unapopata ule ufahamu, jaribu kutaka kurudi, huwezi. Huyo mtu anayepata ufahamu kwamba alipata ajali mahali fulani, mimi niliona tu kama giza fulani, sikujua nini kinaendelea tena. Ndivyo inavyotokea. Ndio mpaka nimejikuta hapa kitandani nimelala. Mwambie inuka sasa, urudi ukaangalia mahali ulipata ajali. Hawezi, maana mguu umevunjika. Hawezi, maana hawezi kutembea. Hawezi, maana yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Na inapofika mahali shetani anakukamata na kuweka kwenye kona hiyo, usifikiri atakuweka hapo akuache. Utakuwa chini ya ulinzi ambaye hauwezi toka hapo. Kwa hiyo hata kama utataka kutoka, hautaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo mengine mengi ambayo tulijifunza, naomba nisiende huko, nimalizie hili ambalo lilobaki, niweze kumaliza hili somo. Tuombe, nimalize kipindi changu. Shetani anasema, yani mimi sijui kwa nini Mungu anasema haya yote. Anasema hivi, akaniletea picha, Bwana akaniletea picha ya taifa la Israeli pale mwanzo walipokuwa wanatoka Misri. Akasema yote yaliyofanyika pale, lakini nilifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mimi nilifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na ilikuwa ni kwa ajili ya mimi nijichukulie utukufu. Sasa shetani ndo akazungumza, akasema kama vile Mungu alivyofanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili ajichukulie utukufu, ndivyo ninavyofanya kwenu sasa. Na ufanya moyo wa mwanadamu kuwa mgumu ili nije nijichukulie utukufu kwa kulipiza kisasi. Wale wa darasani mnakumbuka katika ile somo la nyakati, ile nyakati ya tatu ya Mungu kujitambulisha, shetani pale alijua kwamba alishafaulu, ndipo alipokuja kushangaa nini kinaendelea, akakuta Mungu ashachukua Ibrahimu akamtengenezea mazingira, ndipo akaanza kujitambulisha kwake, ndipo akatengeneza kile kilichofanyika wakati huo. Shetani anakilipiza sasa kwa kanisa, kwamba moyo wa mtu unakuwa mgumu. Mtu anakaa anakuangalia, unaona kuna watu kanisani nafikiri wameokoka, mioyo ni mawe, imekuwa migumu, ni mawe. Shetani ameiandaa mioyo hiyo kwa ajili ya utukufu wako baadaye, kama jinsi ambavyo Mungu alivyoandaa moyo wa Farao kuwa mgumu ili ajichukulie utukufu pale, na Mungu alijichukulia utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani usimruhusu akajichukulia utukufu juu ya wewe baada ya kutoka hapa. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa kuna moto wa jehanamu unamsubiri mtu ambaye anampa shetani nafasi ya kujichukulia utukufu na maisha yake. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Kama kuna mtu anaelewa hivyo na aikatae dhambi kuanzia sasa, aseme hapana kwa dhambi, hapana kwa dhambi. Kama kuna slogan ambazo serikali kila siku tunasema Tanzania, hata sasa hivi kuna slogan ishakuja, Tanzania bila ushoga inawezekana. Na sasa useme mimi bila jehanamu inawezekana. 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 Kama ninavyosema, kama kuna watu mbinguni, haijalishi ni wachache kiasi gani, kama walifaulu kuingia, inawezekana kuingia mbinguni. Inawezekana. Haijalishi hata kama ni kwenye kupita kwenye tundu la sindano kama ngamia, inawezekana. Lakini pale nitakapokuwa nimejikabidhi kwake, pale ambapo sitampa shetani nafasi ya kujichukulia utukufu, Maana kila anachofanya shetani ni kisasi nyuma ya jambo. Kwa hiyo acheni kumpa shetani power. Sisi ni wadhaifu, najua sisi ni wanadamu, sisi ni nini nini. Mungu hamchui, na narudia kusema hamchui mtu ambaye sio mkamilifu, kwa sababu hakumuumba mtu asiye mkamilifu. Na baada ya anguko bado ndio huyo sasa alikuja akauza kila kitu chake, akauza na uhai wake, aibebe ile dhambi kumkomboa mwanadamu atoke hapo mahali anapopatetea yeye. Sisi ni wadhaifu, sisi ni wadhaifu. Mungu alitoka mbinguni akaja ili kukutoa hapo mahali unapojitetea nako kila siku, ili utakapompokea Yesu akuone tena yule mkamilifu ambaye alikuumba kutokea kabla ya anguko. Na huyo ndiye Mungu anayemjua, na huyo ndiye Mungu ambaye anayemjua mtu, anayemtazama mtu wa namna hii. Mengine yote shetani ameandaa, kuna kisasi nyuma yake. Kwa hiyo usipigie pawa kitu ambacho hukijui kimeanzia wapi, bali simama ukabidhi moyo wako kwa Yesu. Na kama huwezi, ndio maana Roho Mtakatifu yupo atusaidie ili kuweza kukaa na Bwana. Hatuwezi, hata tukijaribu vipi hatuwezi, kwa sababu hata na Adamu alijaribu akashindwa. Lakini Roho Mtakatifu anaweza, maana yeye ndiye anayeweza kutusaidia sisi tukafika kwenye lango lile na tukamtegemea yeye na tukaishi kwa ajili yake na tukamkabidhi maisha yetu na tukakubali atuongoze sawa sawa na Warumi hiyo sura ya 8 mstari wa 14 kwamba hao waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wake Mungu. Sasa na tukubali sasa kuwa wana. Wacheni mtu usisome tu kwenye Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Neno linasema sisi ni wana wa Mungu. Kubali kwanza kuongozwa na Roho wake ndio ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Hauwi mwana pasipo Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atakayetuthibitisha siku ile ya mwisho. Sitathibitishwa na maneno yangu, nitathibitishwa na yeye ambaye alikaa na mimi, anayenijua, aliyeachiliwa kwa ajili yangu na akakaa na mimi na nikakubali kumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho zinazowakalia watu hawa ambao tumesema ni wakupasha moto, naenda nazo haraka nizimalize, manake ni chache. Ziko ngapi? Ni chache. Ni roho za kujisifu. Wanakuwa wamebeba roho ya kujisifu. Ni watu wenye kupenda sifa, wanapenda sifa na kujisifu wao. Ni watu ndio wameokoka, wako ndani ya Yesu, lakini jitafute hapo. Tukizungumza wanapenda kujisifu, unajisikiaje ndani yako wakati mtu anasema umefanya vyema? Unasikia nini ndani yako? Kile unachokisikia ndani yako, kama unasikia kuinuka, kama unasikia umefanya, ndio kujisifia huko. Sio lazima wewe ukae mbele za watu useme kwamba mimi nilifanyia hivi, mimi nilifanyia. Haya ni matokeo ya nje, lakini ndani kuna kujisifia kusikoonekana kwa nje. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu yeye huchunguza mioyo, anatembea mpaka pale mahali ambapo hapaonekana. Watu wanaweza wakakuona umekaa wewe ni wa kawaida ama mimi ni wa kawaida, lakini linapokuja jambo la kunipa mimi utukufu, ninalipokeaje ndani na kwenye moyo wangu kunazungumza nini? Kile kinachozungumza ndani ya moyo ndicho kinachokuja kuzaa kiburi. Hiyo ni roho ya Lusiferi, kwa sababu sifa alizosifiwa Lusiferi ndio zilizaa kiburi ndani yake, mpaka akaona kwamba na si ndio mimi sasa, si ndio mimi sasa. Kwani unafikiri shida zinatokea ndani ya makanisa? Shida ni nini? Oh, huyu alikuwa msaidizi wa mchungaji, mara sijui nini nini. Huyu alikuwa sijui nini, mara sijui nini. Mara sijui huyu hafai, huyu sina nini na nini. Ni hii roho. Hawa watu ni watu ambao wamebeba wokovu ambao ni wa kupasha moto. Uhai wa Kristo hauko ndani. Uhai wa Kristo unapokuwa ndani, siku zote atabakia yeye kuinuliwa kwako wewe. Atabakia yeye kuinuliwa kwako na wewe utabakia kushuka. Mahali popote unapojisikia kujiinua, mahali popote unapojisikia kwamba wewe mimi, Mahali popote unapojisikia kwamba bila wewe hakuna kitu, mahali popote unapojisikia kwamba unaweza, haujaweza bado, haujajua bado. Ndio maana kila siku nasema hata huyo Mungu hatujamjua bado, bado anaendelea kutufundisha, na kila siku anaposema namshangaa hata mimi, anakuwa mpya kwetu. Kwa nini? Bado hatujakamilika.